Ni mvua zinazoendelea kunyesha mfululizo mkoani Dodoma ambazo zimesababisha athari kwa baadhi ya maeneo ya wakazi wa mkoa huo. Hapa ni Ilazo ambapo mvua hizi zimesababisha athari kwa mkazi wa eneo hili Minaeli Zakaria Msangi, na hapa anasimulia madhila yaliyosababishwa na mvua hizo.
Siku ya Alhamis, siku kuamkia Ijumaa, nilipigiwa simu asubuhi na jirani yangu akasema huku tunakufa na maji. Nikamwambia kwani maji ni mengi? Akasema kwani hujaamka? Nikamwambia ndio nilivyoamka kweli nikakuta maji yameshazingira nyumba yangu. Yalivyokuwa yamezingira nyumba yangu ikabidi tutoke nje na tukaja kukaa kwa majirani. Tulivyokuwa tumekaa kwa majirani maji yakaendelea kuwa mengi. Maji yalivyokuwa mengi ikabidi mzee aende ndani. Alipokwenda ndani akaniambia kwamba simenti imeloana, unga umeloana, vitu pale sebleni vyote vimeloana. Kwa hiyo sasa hivi ni kufunga tu milango tukae nje. Tukawa tumefunga kweli milango tukawa tupo nje. Lakini maji yalikuwa ni mengi sana. Kuna kokoto yangu niliweka hapo, nimenunua 150,000 na tripu moja ya mchanga, vyote vimeondoka na maji na vinaonekana kabisa kwa macho vimeondoka na maji, mchanga umeondoka na maji. Na nyumbani kwangu matope yamejaa ndani kwa sababu maji yalikuwa ni mengi kweli kabisa, maji yalikuwa ni mengi, tusingeweza kuyadhibiti hata kwa namna yoyote ile. Tulichokifanya ni kufunga milango na kutoka nje kukaa na familia mpaka maji yalipokuwa yamepungua kwa majira ya jioni, ndio tukarudi ndani. Lakini nikashindwa naanzaje hizi kazi kwa sababu nyumba yote ilikuwa imejaa maji. Nikajaribu kutoa maji sebleni pamoja na majirani zangu, tukafanikiwa kuyatoa yale maji. Kilichokuwa kimebaki sasa ni tope. Ile tope likawa ni jingi sana, lakini nilikuwa na binti yangu tukasaidiana jana, akanisaidia kwa sababu nilikuwa nimeshachoka sana, akanisaidia kutoa lile tope ndani. Aliposaidia kutoa ile tope ndani, ikabidi niite fundi. Nikamwambia kwa hii hali siwezi kujua hizi mvua zitaendelea au vipi, naomba unijengee hapa tofali, unipandishie hapa mlangoni ili maji yasiweze kuingia ndani. Lakini kwa kweli haya maji sijajua kwamba hii athari itaendelea mpaka lini, kwa sababu hatujui kwamba mvua bado zipo za hali hii au zitakuja kidogo. Kwa sasa hivi hatuwezi kujua. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada kama serikali itaweza kutusaidia ingalau maeneo haya ambayo mimi ninaishi nikapata tuta, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunawekewa matuta hapa, maji yalikuwa yaingii ndani, lakini sasa hivi matuta hamna, kwa hiyo maji yanaingia ndani. Kwa hiyo nimeathirika sana.
Aidha, mvua hizi pia zimesababisha athari katika maeneo mbalimbali ambapo wananchi wa maeneo hayo wanaeleza sababu na kutoa maoni yao ya nini kifanyike ili kuepusha athari hizo kwa siku za usoni.
Mazingira ya jana, kama jana juzi, kulikuwa na hali ya kutisha sana kutokana na mvua ambazo zilinyesha ikasababisha maji, hususan hata kwa nyumba za chini. Kuna nyumba kama mbili tatu hivi nafikiri zilizolewa na mageti pia yalidondoka. Yaani kwa kifupi hali ilikuwa ni mbaya. Lakini kwa eneo hili inatokana na hali ya mitaro kutoisafisha na kutoitanua kiasi kwamba maji yakifika mahala yanakwama. Wito wangu wa serikali waangalie zile sehemu ambazo zinapitisha maji, hususan kwenye mikondo, yani kwamba kama sehemu ya mtaro basi waitanue ili maji kama akipita yapite, kwa sababu mengine anakuja na matakataka. Zikija na takataka, na maana sehemu kama hii ndogo ina maana inakwama, kwa hiyo maji yanakaa na anatanua, yakitoka pembeni ndio unakuta kwenye majumba yetu wanaingia watu wanapata shida. Kwa mfano kama hapo nyumba juu imeingia nyumba imeharibu TV na kadhalika, vitu ambavyo vilikuwepo pale.
Changamoto ujenzi wa barabara hii inayotoka kwa Waziri Mkuu kwenda Mpamaa. Changamoto kubwa ujenzi wa barabara, miundombinu ya mifereji haipo. Unaona, ushauri wangu mifereji hizi miundombinu za mifereji zitengenezwe vizuri, lami ya kiwango.
Kwa ushauri wako nini? Hali ilikuwaje jana?
Mafuriko makubwa, kiwango cha lami, barabara kiwango cha lami haina mifereji ya pembeni. Umeona? Kwa hiyo lazima mafuriko yatokee.
Mvua hizi pia zimesababisha athari katika miundombinu ya barabara na madaraja kadha wa kadha mkoani humo. Katika eneo la Mkalama, mvua hizo zimesababisha athari kwa wakazi wa eneo hilo ikiwemo kuanguka kwa kuta za nyumba, ambapo wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA walifika eneo hilo na kubaini kuwa athari hizo zimesababishwa na kucheleweshwa kwa ujenzi wa daraja na barabara ulio kwenye mradi wa uendelezaji miji Tanzania Bara TACTIC unaotekelezwa na mkandarasi kampuni ya China Geo Engineering Corporation CGEC, na kubaini mapungufu, na hapa mtendaji mkuu wa wakala hao Mhandisi Victor Seff anatoa maagizo yake.
I'm not happy with the safety measures which we are taking. They are not in accordance with the contract. And I was just asking the RIE when did last the bank mission visit here. I'm told they also raised the issue of safety, especially for the pedestrian. If somebody dies because you haven't taken these required measures, then it's a problem to you and to us.
Yeah, okay.
Yeah, yes, because that means we failed to supervise you.
Yeah, serious. Yeah, that is. Yeah, okay.
Okay?
Yeah.
And then I will follow up on how are you going to catch up with the program, the delay which you have already experienced. I want to see the plan and the measures. If you need to do night and day to recover, that one has to be shown in the program. Okay? Otherwise, my friend, I'm telling you, we are going to terminate this contract. I will recommend, I'm not the employer, but I will recommend that these guys, they are not in position to complete these works in time and it required standards.
Ziara ya wakala hao haikukomea hapo tu. Iliendelea katika maeneo kadha yaliyokumbwa na athari za mafuriko hayo yakiwemo Medeli, Ilazo na Swaswa Mpamaa, na kubaini athari za mvua hizo katika miundombinu ya barabara na madaraja madogo kuwa zimesababishwa na shughuli za kibinadamu, lakini pia kutokuwepo kwa mitaro ya kutosha. Na hapa anatoa maelekezo yake kwa TARURA mkoa wa Dodoma kuchukua hatua za haraka ili kukabiliana na athari hizo.
Tumeona mapungufu ya mkandarasi. Kwanza amechelewa katika kutekeleza kazi yake, lakini la pili zile tahadhari za usalama anazotakiwa azichukue wakati anafanya kazi tulikuta kwamba haziko kama mkataba unavyotaka. Lakini cha mwisho kabisa ambacho ni kikubwa ni kwamba kazi aliyofanya imeleta athari kubwa kwa wananchi wanaoishi kando kando baada ya mvua kunyesha. Kwa hiyo pale tumemwagiza ahakikishe anaweka tahadhari za usalama wa watumia barabara zile wakati wa ujenzi kama mkataba unavyotaka. La pili, aongeze kasi ya kazi ili kuendana na ratiba na mkataba ukamilike kwa muda uliopangwa. Na tumemweleza wazi kabisa kwamba kama hatutaona mabadiliko yoyote katika kipindi cha wiki mbili, basi tutaanza taratibu za kusitisha mkataba, kwa kuwa sasa hivi imeenda miezi 11, progress ni 35% badala ya kuwa 60%, na bado hajafanya mobilization kama inavyotakiwa kwenye mkataba. Kwa hiyo tumemwambia afanye hayo marekebisho na aongeze kasi ya kazi. Lakini vile vile kwa upande wa ofisi ya meneja wa mkoa wa Dodoma tumepitia baadhi ya barabara ambazo ni mpya na tumeona kwamba kazi za matengenezo hazifanyiki kama inavyotakiwa na kwa wakati. Na hii ni tofauti na agizo ambayo nimewapa mameneja wote wa nchi nzima kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye msimu wa mvua, wanatakiwa wapite wakague madaraja, wakague mifereji na kuhakikisha kwamba inapitisha maji vizuri na madaraja hayakuzibwa na matakataka, ili mvua zikija sasa maji yale ya mvua yaweze kupita salama kwenye mifereji, lakini na kwenye makalvati na mifereji. Lakini kwa madaraja ya chuma nimekuwa nikisisitiza mara kwa mara kwa mameneja wa mikoa kwamba wanatakiwa wapite wawe wanayakagua na kuhakikisha kwamba vibao vya usalama wa barabarani vipo na haswa kuonyesha uzito wa magari yanayoruhusiwa kupita pale.
Ametoa maelekezo mbalimbali na sisi kama TARURA mkoa ni wajibu wetu kuyatekeleza. Jambo la kwanza ni kuhusu kuziba kwa mitaro na hasa makaravati. Ni kweli mvua zinavyonyesha kwa mara ya kwanza mara nyingi huwa zinakuja na matakataka mengi kutoka huko zinakotoka. Kwa hiyo zinaziba. Kwa hiyo leo kulikuwa na taharuki sehemu nyingi, maeneo mengi yameziba na maji yakawa yanapita juu ya barabarani. Kwa hiyo sisi kama mkoa tukishirikiana na meneja wa wilaya tutahakikisha hili zoezi tunalianza leo Kuhakikisha maeneo yote ambayo matakataka yameingia na kuziba tuyatoe, ili mvua zitakaponyesha hata kesho, kesho kutwa, basi maji yaendelee kupita kama ilivyo kawaida.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili AKida wa DailyNews Digital.